Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante. Mtazamaji Live Africa Media, karibu sana. Naitwa Sam Mwanazengwe, sauti kubwa mjengoni, nikukaribishe katika Ujue Uchumi, katika upande wa uchumi na masuala mazima ya miondoko ya fedha, biashara, ujasiriamali mbalimbali, kujua namna gani uchumi wa Tanzania unakuwa au umefikia wapi, au maana ya uchumi ni nini, vitu vingi sana leo katika Ijue namna gani uchumi wa dunia unavyokwenda kwa sasa. Karibu sana mpaka naposema hapa tamati. Ungana nasi kupitia kurasa yetu ya Instagram, andika Live Africa Media, follow account, tembea Facebook na Twitter, andika pale Live Africa Media, unatupata vizuri kabisa. Unakuwa mmoja kati ya watu ambao unakuwa nasi muda wote. Subscribe, share, comment, like, kuwa mwamba mmoja tu nguvu kabisa. Karibu sana mpaka naposema tamati. Niko na Bwana Andrew Sichone. Yeah, karibu sana.
Asante sana.
Tujue kwanza ni nani katika masuala mazima ya fedha hapa katika jiji hili la Dodoma.
Okay. Kwanza kabisa nashukuru kwa hii fursa. Lakini pia ningependa kujitambulisha kwa ufupi. Naitwa Andrew Sichone kama unavyosema.
Yes.
Ni mkazi wa Dodoma, lakini pia ni afisa wa masuala ya fedha.
Ndio.
Ndio.
Karibu sana hapa mjengoni.
Ndio.
Mtazamaji wa Live Africa Media anataka kutambua maana kwanza ya uchumi ni nini. Neno uchumi, mtu anapotamka uchumi ni nini?
Okay. Unapozungumzia uchumi, maana halisi ya uchumi ni jumla ya shughuli zote zinazohusisha uzalishaji, pia upatikanaji na utumiaji wa bidhaa ama huduma. Na uchumi wa uchumi unaanzia kupimwa kwenye level ya eneo au kijiji, kwenda wilaya, mkoa, taifa, mpaka uchumi wa dunia. Ndio.
Naam, kuna wanasema kwamba kuna ukuaji wa uchumi na maendeleo ya uchumi. Maana ziko mbili tofauti hizi.
Yeah, hizo ni concept mbili tofauti ama ni terms mbili tofauti, kwa maana ya kwamba
Tuelezee kwa uchache tuelewe maana Ya ukuaji na
okay. Ukuaji wa uchumi ni ukuaji wa sekta muhimu za maendeleo ya uchumi. Kwa mfano sekta ya kilimo kwa nchi zinazoendelea ndo sekta muhimu zaidi ya maendeleo. Sekta za ujenzi, sekta za madini, lakini pia sekta za masuala ya uzalishaji. Kwa hivyo ukuaji wa uchumi unategemea zaidi hizo sekta nilizokutajia ambazo ndo zina facilitate maendeleo ya kiuchumi.
Hii ni ukuaji wa uchumi.
Yeah. Lakini maendeleo ya kiuchumi, Tunaongelea uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Naam. Ndio maendeleo ya uchumi.
Uchumi unapokuwa unatengeneza nafasi ya watu kuweza, kwa mfano unapowekeza katika miundombinu, ujenzi wa barabara, reli, maanake unarahisisha usafirishaji, unarahisisha kilimo na shughuli nyingine za kimaendeleo ambazo zinafanywa na watu. Kwa ule uhusiano wa watu na zile shughuli za kimaendeleo ndio inaitwa maendeleo ya kiuchumi. Ambapo mwishowe maanake maendeleo ya kiuchumi yanapelekea kuongezeka kwa ajira, kuongezeka kwa viwango vya tunasema standard of living na kipato cha mtu mmoja mmoja.
Hiyo ni maendeleo ya uchumi.
Hayo ndio maendeleo ya kiuchumi. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana kati ya ukuaji na maendeleo ya kiuchumi.
Kwenye ukuaji kidogo hapo tugusie namna gani unaposema sasa uchumi umekua. Ipo vipi hapo?
Tunasema uchumi umekuwa pale tunapokuwa tuna uzalishaji uzalishaji wa kutosha. Demand ya bidhaa ni kubwa. Maanake tuna export, tunauza bidhaa zetu ndani na nje ya nchi kwa rate ambayo ni tofauti na kipindi cha nyuma. Hapo tunasema uchumi umekua. Pia tunasema uchumi umekua pale ambapo tunawekeza katika ujenzi wa miundombinu kama barabara, reli, nipata vizuri, ambayo ina facilitate transport, usafirishaji, na shughuli nyingine za kimaendeleo.
Naam.
Hapo tunasema uchumi umekua.
Asante sana mtazamaji wa Live Africa Media, endelea kutupia hapo comment yako hapo chini, usisahau kulike na kushare zaidi kwa watu mbalimbali. Narudi kwako Bwana Andrew Sichone. Ni kwamba serikali ya awamu ya tano mpaka sasa baada ya kuingia kwenye madaraka ni miaka 5 mpaka sasa, ni mwaka wa tano unakwenda. Unazungumziaje maendeleo ya uchumi kwa serikali hii ya awamu ya tano?
Ndio, kwanza kabisa napenda kuipongeza serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Joseph Pombe Magufuli Kwa sababu kimsingi imekuwa ni serikali ya tofauti katika kuhamasisha maendeleo ya kiuchumi na ukuaji wa kiuchumi pia. Recently, hivi karibuni tumeorodheshwa. Sisi tupo ni moja kati ya nchi 15 za Kiafrika ambazo kufikia mwaka 2026 zitakuwa zina kasi kubwa sana ya ukuaji wa uchumi. Tumeorodheshwa kama namba 4 katika hizo nchi. Ya kwanza tukiongozwa na Egypt.
Ndio.
Kwa hivyo ni hatua nzuri ukizingatia kasi ya Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli na pia msimamo wake katika kuwekeza katika sekta muhimu zaidi za maendeleo. Tukianza na hii sekta ya ujenzi. Tumeshuhudia uchumi ukikua kwa kasi alipoingia Rais Magufuli baada ya kuimarisha sekta ya ujenzi kwa kuanza na miradi mikubwa ya ujenzi ambayo itasaidia kurahisisha usafirishaji na uchukuzi, ambayo inampa fursa Mtanzania kuboresha biashara zake na kufanya shughuli za kiuchumi kwa urahisi zaidi. Tuna mradi mkubwa wa standard gauge. Standard gauge. From, nafikiri phase ya kwanza ni from Dar es Salaam to Morogoro.
Yes.
Alafu Dodoma. Alafu pia tuna Stiegler's Gorge, mradi mkubwa wa umeme. Unajua ili uwekeze katika viwanda uzalishaji lazima ujihakikishie umeme wa kutosha. Lakini Mheshimiwa Rais pia ameweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na tunaweka mazingira mazuri kuleta Stiegler's Gorge, umeme wa hakika ambao utamfanya mzalishaji kufanya production bila kuwa na wasiwasi wowote. Lakini pia sasa hivi tumewekeza katika barabara. Mheshimiwa Magufuli amehakikisha kwamba kuna barabara za kutosha. Kiasi kwamba hakuna zile barabara zote ambazo zilikuwa zipitiki kwa kipindi cha mvua, na watu wanalima mazao lakini wanashindwa kufika sokoni. Sasa hivi zinapitika vizuri na watu wameshauriwa waendelee kufanya shughuli za kilimo zaidi, ikiwa kilimo ni moja ya sekta muhimu za maendeleo. Walime zaidi kwa sababu hali ya hewa ni safi, ardhi ina rutuba, barabara zipo, waweze kufikia masoko kirahisi.
Ndio. Naam, umeongea sana lakini tuzungumze kwenye upande wa wajasiriamali wadogo wadogo.
Ndio.
Wameweza kuwa wamechangia uchumi wa nchi kukua.
Ndio kabisa. Kwa sababu uchumi wa wajasiriamali wadogo wadogo unategemea zaidi uchumi mkubwa. Serikali inapowekeza katika miradi mikubwa, manake watu wa chini wanapata fursa ya kufanya biashara zao kwa uhuru zaidi. Kwa mfano, tumeongelea swala la barabara, tumeongelea swala la miundombinu kama Stiegler's Gorge. Wajasiriamali wanapata fursa ya kuwekeza katika uchumi au katika kujiwekeza katika biashara kwa sababu kuna serikali imeshatengeneza mazingira rahisi kabisa kwao. Si kama nimeeleweka? Ya, ndio.
Serikali wametengeneza mazingira rahisi kabisa. Tumekuja kuzungumzia Afrika tumekuwa namba 4, ndivyo?
Ndio.
Tumefikaje? Yaani uchumi uko, yani ni nini hasa ambacho kimepandisha uchumi wa Tanzania?
Sawa sawa. Nafikiri kikubwa kwanza kabisa ripoti hii ya sisi kuwa namba 4 ilitolewa na kituo kikubwa cha maendeleo cha chuo kikuu cha Harvard Marekani. Kwamba Tanzania itakuwa ni nchi namba 4 kati ya nchi 15 kufikia 2026 ambazo zitakuwa zimefanikiwa katika ukuaji wa kiuchumi. Hii yote nafikiri imetokana na spirit ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya 5. Tunasema mikakati ambayo amekuja nayo katika kuimarisha uchumi imesaidia Tanzania kuingia katika moja ya nchi ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi zaidi.
Ndio.
Kuwekeza katika sekta muhimu za maendeleo, kwa mfano kilimo, kubana matumizi ya serikali, kuhamasisha uchapaji kazi miongoni mwa wafanyabiashara vijana na kadhalika, lakini pia kuwekeza katika ujenzi. Hizo ni sababu kubwa ambazo zimefanya Tanzania kuamka na kuingia katika nafasi nzuri za nchi ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi zaidi.
Asante sana Bwana Andrew Sichone. Ni kwamba tunapokuja kuzungumzia maana ya uchumi kupanda na kushuka, hii iko vipi?
Uchumi kupanda na kushuka ni hali ya kawaida na sio tu Tanzania, ni dunia kwa ujumla. Mfano mwaka 2017 uchumi wa dunia ulikuwa unakuwa kwa asilimia 3.8. Lakini mwaka 2018 uchumi wa dunia ulikuwa unakuwa kwa asilimia 3.6. Kwa maana ya kwamba uchumi wa dunia wenyewe haupo stable. Na sababu kubwa kwa nini uchumi wa dunia uko stable ni kwa sababu kwanza kabisa Nguvu ya uzalishaji imepungua. Kwa demand, uhitaji wa bidhaa unapungua. Na inasababishwa na vitu kadhaa, kwa mfano Brexit. Vuguvugu la Uingereza kujiondoa kwenye Umoja wa Ulaya imeathiri uchumi wa nchi nyingi sana za dunia, kwa sababu kuna tunasema kudondoka kwa zile hisa. Kwa hiyo kumesababisha uchumi wa dunia kuyumba. Vita ya Mashariki ya Kati na maeneo ya Mashariki ya Mbali, vita za mara kwa mara zinazorotesha uchumi kwa sababu uhitaji wa bidhaa unafanya nini?
Ndio.
Unapungua. Lakini pia mvutano wa kiuchumi kati ya Marekani na China pia. Hivi vitu vyote vinaathiri global economy, uchumi wa dunia. Kwa hiyo uchumi kupanda na kushuka ni hali ya kawaida. Na tukija katika nchi yetu Tanzania, uchumi kupanda na kushuka unasababishwa na sababu zile zile nilizokutajia, ambazo zingine ni global, zingine ni za ndani. Kwa mfano NBS, National Bureau of Statistics, Ilitoa ripoti yake kwamba uchumi wa Tanzania mwaka 2017 18 ulikuwa kwa asilimia 7.6, lakini mpaka kufikia Januari 2019, miezi mitatu ya kwanza, ulikuwa unakuwa kwa asilimia 6.6.
Yes.
Si kama naelewa vizuri? Maana yake tulikuwa tumeshuka kwa miezi mitatu ya kwanza according to NBS.
Vizuri kabisa.
Japo sasa hivi tumeelekea katika ukuaji wa 7 point something.
Yes.
Maana yake tumepanda tena. Sababu kubwa inayofanya uchumi unashuka na kupanda kama nilivyosema, uzalishaji kupungua. Sekta muhimu za kilimo. Tunaposhindwa kuwekeza vizuri katika sekta muhimu kama kilimo, maanake ni dhahiri kuwa uchumi utafanya nini? Utashuka. Lakini tunapowekeza zaidi katika sekta kama kilimo na ujenzi na kadhalika, uchumi wetu unafanya nini? Una rise. Kwa hiyo kupanda na kushuka kwa uchumi unasababishwa na factors za ndani ya nchi na zingine ambazo ni global au za kidunia kama nilivyokwisha kuelezea hapa. Ndio.
Naam. Tufanye nini sasa tuzidi kupanda uchumi wetu wa Tanzania?
Kikubwa jitihada ambazo zimeonyeshwa na serikali ya awamu ya tano ni jitihada nzuri, kwa sababu ni jitihada za kitofauti sana.
Nini kifanyike?
Mheshimiwa Rais amejaribu kuonyesha utofauti sana katika kupambania uchumi kukua, uchumi wa Tanzania kukua mpaka tunaingia katika hizo orodha. Kwa hiyo ushauri wangu kwa serikali ni kuendelea kubana matumizi ya serikali na pia kuweka kutengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji. Na pia serikali kuendelea kuboresha miradi ya ujenzi kama inavyofanya.
Naam.
Serikali imewekeza sana katika ujenzi, kitu ambacho ni safi sana, kinaleta ile motisha ya maendeleo ya kiuchumi. Lakini pia sekta muhimu ambayo imeajiri watu wengi sana ni kilimo. Kwa serikali iendelee kuhamasisha uwekezaji katika kilimo, kwa sababu tumeingia katika kipindi ambacho miundombinu yetu iko vizuri kabisa. Kuna barabara nzuri, hali ya hewa iko safi, ardhi yetu ina rutuba, kwa hiyo watu wawekeze katika kilimo ili kusapoti nchi, na badala yake tunakwenda kuisapoti dunia tukiingia katika ushindani wa ukuaji wa kiuchumi.
Sawa sawa.
Ndio.
Ushauri wa mwisho, kushauri sasa shoti wa Tanzania ambao wanakutizama muda huu kupitia Live Africa Media, unaeleza nini kuhusiana na swala zima la uchumi?
Sawa sawa. Napenda kuwashauri Watanzania wote ambao wanatazama Live Africa Media kwamba tutumie vizuri fursa ambazo zipo. Kumekuwa na fursa nyingi, miundombinu mizuri kwa ajili ya kufanya production au uzalishaji, lakini pia kujihusisha na huduma service. Kwa hiyo tuchape kazi kwa bidii. Nafikiri pia kuna wimbi kubwa la vijana ambao wanatoka katika vyuo ambao wana ajira, wajikite katika kubuni, katika kutafuta fursa opportunities, ili waweze kuondokana na umasikini na kujikuta wanajikeep busy na kusaidia kujenga taifa. Shanipata vizuri? Ndio.
Naam, tupo katika jiji la Dodoma. La mwisho la kuchangia, tupo hapa jiji la Dodoma, na Dodoma ni sio muda uliopita, ndani ya miezi kadhaa kuteuliwa kuwa jiji. Unashauri nini wakazi wa jiji hili? Hii ni fursa kwao.
Ya ndio, tunapoongelea Dodoma kuwa jiji, kwanza tunatengeneza fursa nyingi sana. Kuna fursa nyingi sana za kiuchumi.
Kiuchumi.
Tukianza na makazi kwa ujumla. Makazi kwa sasa hivi imeshakuwa changamoto Dodoma kwa sababu population imeshakuwa kubwa. Kwa hiyo watu pia still wanaweza kuwekeza katika ujenzi. Kwa sababu unapowekeza katika ujenzi, maana yake population inapokuwa kubwa, watu wanahitaji makazi. Kwa hiyo wawekeze zaidi katika fursa kama ujenzi, lakini pia Population inapokuwa kubwa, soko linakuwa kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo ni muda wa watu sasa kuja kuanzisha biashara mbalimbali na kutengeneza tunasema fursa tofauti tofauti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba soko wanaweza kulimudu vizuri na kwamba ndani ya miaka miwili mitatu ijayo tunakuwa na Dodoma ambayo ni safi, imejengwa vizuri na kiuchumi tuko vizuri kabisa. Kama unavyojua tumekuwa kwanza mwaka 2010 na ngapi katika mikoa ambayo imekusanya zaidi.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba kukusanya zaidi maana yake of course ina stimulate kwamba watu waendelee kuchapa kazi kwa bidii na waziangalie fursa, waiangalie Dodoma katika perception ya jiji.
Kweli kabisa.
Namna gani tunaweza tukaondokana na masuala ya umaskini, tukatengeneza fursa za ajira, lakini pia biashara na kadhalika.
Neno lako la mwisho kuhusiana na swala la uchumi kiujumla. Neno la mwisho.
Neno la mwisho kuhusiana na uchumi ni kwamba uchumi nitaongelea globally, kidunia kabisa, kwamba uchumi tunaishi nao. Tunaishi nao kila siku.
Naam.
Shughuli zetu hizi tunazozifanya kila siku ili kutosheleza mahitaji yetu uchumi wenyewe. Kwa hivyo tunatakiwa kufanya kazi kwa bidii, kujishughulisha kwa bidii sana ili unapokuza uchumi wa kijiji, wa eneo, unakuza uchumi wa wilaya, unakuza uchumi wa mkoa, unakuza uchumi wa taifa, Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo ndio neno langu la mwisho.
Nikushukuru sana Bwana Andrew Sichone.
Asante sana.
Karibu sana hapa Live Africa Media.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Live Africa Media, nikwambie tu endelea kusubscribe, kuwa na karibu na sisi muda wote. Comment, share, like. Usisahau kutufollow kupitia kurasa yetu ya Instagram, andika Live Africa Media, Facebook na Twitter, andika Live Africa Media. Mimi ni Sam Mwanazengwe, sauti kubwa mjengoni. Shout sana kwa director alisimamia kipindi hichi Kevin Henley. Tuongozane wote pamoja mtazamaji wa Live Africa Media mpaka tamati wa vipindi ambavyo vinaendelea hapa mjengoni. Sauti kubwa mjengoni, tukutane tena muda na wakati mwingine. Bye bye.